Naulizaje, ni nini hii watu wanasemaga urembo? Eh? Ni wembamba, ni urefu, ni unono ama ni kukonda?
Kila mtu na taste yake.
Ehe, hii test mnasemaga test ni gani? Sababu saa zingine unakutaka, mimi sijui kama ni dashboard ama nina huku nyuma, sababu unakutaka, ushawahi kukutana na mtu unaona unajua hata malaika walitoka mbinguni wakasema, ehe, daughters of men walikuwa warembo mpaka malaika hawakutamani kurudi mbinguni tena. So mambo ya urembo haijaanzana na sisi, lakini shida ya hii urembo inakuwa na kashida.
Yaani
Unajua, unaweza fikiria ukatae kidemu mzuri, ukatae kidemu mzuri, sababu ati unafikiria mambo ya urembo. Karibu customer, karibu kiti. Ehe, ukute ni kana kwamba hiyo urembo haiambatani na kile kitu ulikuwa unachukua. Unajua, unaweza kuwa utafute urembo na ni ukweli uipate, lakini ikue ni shida umepeleka kwako kwa nyumba, ni shida mrembo. Unajua unaweza peleka shida mrembo kwako kwa nyumba, ama ununue. Unajua unaweza panda miwa karibu na shule, ukipanda miwa
yote ikaenda.
unajua mambo zingine, this life has no balance. Design ya venye ati unaweza kuiapproach ama kuidefine, you cannot tell. Na hiyo ndio utamu wa maisha. Unajua ni kwa nini unakutana kale kademu kenye kalikuwa mwa, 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 mkimaliza chuo, saa hii unapatana nako kamegokwa na gidhaa. Kwanza akako akanaongea kalikuwa kanakanyaga hivi, raundi hii hata huwezi kukaona. Mimi sijui hii life nayo inakuwa aje. This life has no balance. Na kademu kengine kenye hakakuwa kajinga, hakakuwa kerebu, hakakuwa tu, kalikuwa tu. Unakuta saa hii ndiko CS. Unakuta kademu hapo, kademu saa hii ai bwanake ndiye mwenye Unilever. Unashindwa hii maisha inataka nini? Sababu mimi ndio unaona nikisoma ile kitabu inaitwa ya Mhubiri, sababu ndio inaongea mambo ya you cannot understand this life. Vyenye unafikiria unajua sana, unakuta ai, ushawahi kuona na vyenye ulikuwa unajua, kwani kulienda aje siku hizi? Ni kama ile makali ilipotea, na vyenye wewe ndio ulikuwa funzo kwa wengine, wewe ndio ulikuwa example ya wale watu wenye watatoboa maishani. Unajua ika stretch ka life ni karefu sana, na usijaji. Nataka kuambia a lady who is there, mwenye anatutazama, hakuna mwanamke sura mbaya, ni kujitakia. Sababu unakutaka mtu akijipodoa hii kanairo, ukipaka Blue Band nyote mnafanana. Shida ni muende swimming pool sababu itayeyuka. Sasa ile kitu iko, mtu asikushinde hapo akikutisha, wewe kaa kidemu na ujijaze, na ujijaze. Na uzuri Mungu ni wetu wote. Unaona sisi wote ni wa Mungu, na before the eyes of the Lord zote tunatoshana. Sasa mtu asishinde akikukanyangisha hapo sababu anajua your past. Kama ni mtaa, hama hiyo mtaa uende mtaa ingine. Kama hao watu mnajuana sana na ndio wanafanyaga esteem yako irudi chini, ama hiyo mtaa uende kwenye hujulikani na uanze maisha hapo, esteem yako uone ikipanda juu hivi. Karibu customer, karibu kiti, karibu kiti, uone esteem yako ikifanya nini, ikipanda hivi. Sasa mtu asikunyamazishe.
Mwambie I get things by his or hers.